Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mawio TV online, karibu katika taarifa ya habari inayosomwa nami Kelani Juma Rashid. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba mstaafu Dadi Faki Dadi amemgonga mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Zuhura Hamisi Suleiman na kufariki dunia huko Mchanga Mrima, wilaya ya Chake Chake. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Hassan Nasiri Ali amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 4 asubuhi ambapo gari aina Mark II ikitokea Micheweni kuelekea Chake Chake iliyokuwa ikiendeshwa na Dadi Faki Dadi ilimgonga mtembea kwa miguu na kufariki dunia hapo hapo.
Ole Kianga saa 4:30 asubuhi katika wilaya Chake mkoa wa Kusini Pemba kumetokea ajali ya gari yenye namba Z963 DH aina ya Mark II ilikuwa ikiendeshwa na Bwana Dadi Faki Dadi miaka 57 wa Micheweni, akiwa anatokea Micheweni kwenda Chake Chake. Alimgonga mtembea kwa miguu aitwaye Zuhura Hamis Suleiman miaka 38 Elmauli wa Mchanga Mrima Chake na kupelekea kufariki dunia hapo hapo.
Aidha, kamanda amesema chanzo cha ajali hiyo kimesababishwa na mwendo kasi uliosababisha kifo cha mama huyo.
Chanzo cha ajali hiyo inaonekana kabisa kwamba ni mwendo kasi wa dereva ambaye pamoja na kumgonga mtu ambaye alikuwa mbali kabisa na barabara.
Hata hivyo, kamanda amewataka madereva waache tabia ya kuendesha mwendo kasi ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Salum Ahmad.